Mwanadada Jacqueline Wolper amekuwa akiandamwa na maneno mengi sana ambayo nadhani pengine yeye mwenyewe anaita ni uzushi, au sio? Sasa anasema ametumiwa ujumbe kwenye simu yake, ujumbe ambao umeandikwa kwamba huu ni ushauri wa bure kwako Jacqueline Wolper. Fanya hivi, ondoka haraka hapo SG Resort Arusha na kuwapia huyo DC wako Sabaya, hautaamini atakavyokuachia bili zote hapo, mwishowe uzikwe kabla hujafa. Nenda zako daa kashone nguo zako. Eti unampenda huyo kijana we sasa we. Alafu akamalizia kwa emoji za kucheka. Sasa huu ni ujumbe ambao Jacqueline Wolper ametumiwa kwenye simu yake na yeye mwenyewe akaamua kushare kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa tafasiri ya ujumbe huu ameweza kuielezea hapa. Jacqueline Wolper mwenyewe ameandika ujumbe mrefu kidogo. Anasema, nimeona ujumbe natumiwa nikishauriwa na mtu asiyejulikana ya kwamba nipo sehemu na nimeambiwa kuwa nitaachwa mataa hotelini Arusha na kushauriwa nirudi da nikashone nguo. Ushauri nimeuona, lakini naomba niseme hakuna anayenijua kihivi jamani, na mpaka anipe ushauri. Watu tusijuane na watu basi shida, tusifanye kazi na watu basi kelele. Uongo ndo umekuwa ukweli, maana nilivyopata hii taarifa imebidi nishtuke mwenyewe, nijichunguze, nipo sehemu salama kweli au naota? Usikute nimejiachia bili zote mwenyewe. Akaweka emoji za kucheka alafu akaendelea, jamani, mtu huendi sehemu basi kuna mwanaume. Hayo mbona maisha ya kale hayo ya utegemezi. Nalipa bili zangu toka Dadi Jakaya yupo madarakani mpaka leo Dadi Magu yupo, yani sijaanza kujilipia leo. Nipo Arusha, nina mambo yangu ya kazi nafanya na nipo salama kwa sababu kila kitu najua ninachofanya. Kuongea hamkatazwi na ushauri hamkatazwi, lakini jueni kwamba maisha yangu binafsi hayawezi yakakufikia wewe mpaka na ushauri unipe hiyo. Hiyo hatua ya mpaka naachwa hotelini ni kubwa sana jamani, naombeni mniache. Hata ikiwa kweli, ikiwa uongo, hayo ni maisha yangu binafsi. Jitahidini kutengeneza ya kwenu na nyie ambao mpo perfect, kisha msitumie muda mwingi kunishauri mimi msiyenijua. Poleni mashabiki zangu, familia yangu, marafiki na wote mlioshtushwa na habari hii ya uongo na ya kijinga. Tusizoeane vibaya vipenzi, siku hizi kiki wala sibetishi. Akaendelea kwa kusema, kiki nina kuku na chipsi, karibu nikupe ule ulale uamke unenepe kupitia peji zangu za mtandaoni. Sometimes inabidi niongee ili wasiojua wajue ukweli na sio kama najitetea. Akaweka emoji za kushukuru. So ujumbe huu Jacqueline Wolper ameandika kwa lengo la kujibu tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea na yeye mwenyewe kuweza kutumia ujumbe kwamba ametelekezwa hotelini na mwanaume ambaye ni DC huko Arusha.
DC akimaanisha nini yani?
Yeah. Mkuu wa wilaya, na inaweza ikawa hivyo. Sijui kama ni mkuu wa wilaya kama tunavyojua sisi DC kwa maana ya district commissioner na nini. So kwa tunavyoelewa DC ni mkuu wa wilaya.
Okay, nimemsikiliza vizuri sana hapo alivyoandika wakati unasoma. Amesema sasa hivi uongo umekuwa ukweli. Unajua zile, yani kwamba taarifa ambayo imetengenezwa ni ya uongo, lakini sometimes unakuta baadhi ya watu wanahisi ni ukweli. Na amesema kwamba mtu unatoka unakwenda somewhere, labda unakwenda mkoani au hata nchi ya jirani kwa miche zako mwenyewe, labda za biashara, unafika hoteli, unalipia hotel, kila kitu, unakaa pale hata wiki moja. So asilimia kubwa ya watu wamekuwa na tabia ya kuhisi maybe labda huyo mtu yupo na mtu ambaye yuko na sponsor, yuko na mshikaji au mwanaume ambaye pengine anamlipia hizo bili, labda chakula na malazi kwa siku zote hizo. Na tunakumbuka pia Wolper alikwenda, amekuwa na utaratibu wa kutengenezewa hizi kashfa kwamba labda yuko na mtu anakwenda kudanga sehemu fulani, unajua zile. Kuna wakati alikuwa yuko Thailand, umeona, alikwenda kule kula bata na vitu vyake vingine, huku ikazuka labda kule yupo na mtu ambaye pengine anakuwa ana sponsor ili bata la Wolper, kuanzia kila kitu, kuwa kule muda wote, issue ya malazi, issue ya chakula na vitu vyote. So hii pia ni taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa mtandaoni kwamba huko Arusha yupo na mtu ambaye pengine amekuwa akimsponsor kwa kila kitu. Na amesema anazungumza si kwamba anajitetea, unajua, ila ni kuweka wazi watu waweze kuelewa. Sometimes nakumbuka nilisema anaweza kawa upande mmoja au mtu fulani anashambuliwa kuhusu jambo fulani. Kuna wengine wanakuwa na tabia tu ya kulichukulia poa na kupotezea bila kujibu. Umeona? Na unapokaa kimya mara nyingi watu wa mtandaoni wanakuwa wanapata sehemu ya kushambulia au sehemu ya kuzungumza, kwa sababu upande wako haujaongea ukweli watu kuweza kujua. So kuna haja issue ya mtandaoni inapotokea, kama kuna haja ya kujibu ni bora kujibu, lakini ukiwa kimya, kama unaweza kuyavumilia, unakifua ukayameza yakapita kushoto, unaweza pia.
Yeah.
Kuna wengine wanaweza, ila mara nyingi wengi hawawezi. Na mimi naona hakuna haja ya kumfuatilia mtu maisha yake sana. Kama mtu nakumbuka rafiki yako Officialina alisema kama kudanga ni rahisi, basi wewe pia kadange. Unajua zile.
Yeah.
Yeah, kama unaona mtu anadanga au kuna mtu anamsponsor, wewe hakuna haja basi ya kuanza kuzungumza, yani unakuwa unamzungumza nini? Sometimes tunaacha maisha yaendelee. Kwa hiyo kama na tunaona bwana, mbona ni fundi yule anashona ndugu yangu.
Fundi wa kushona anafanya kazi zake, unajua zile. So na unafahamu Jacqueline yuko Arusha kama anavyosema, ameenda huko na amekuwa akishare mapicha picha kama yote, mara sijui yuko wapi na wapi, unajua zile bata kama lote, unajua zile. So huyu aliyezusha hizi habari sijajua ameamuaje ama alikuwa anafikiria nini, lakini wanasema kila kitu huwa kinaongelewa kwa sababu, unaelewa. Inawezekana pengine yeye ameona hivyo, alihisi hivyo, ndio maana akaamua kumshauri Wolper, unajua zile, lakini tuache kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kuweka clear hili swala na kusema kwamba halina ukweli na yeye yuko salama, hajapelekwa na mwanaume huko alikoenda, ameenda kwa fedha zake yeye mwenyewe.
Na alivyoiandika huyo mshauri, yani kama vile ana uhakika. Na Wolper amesema kwamba yeye ameanza kujilipia mwenyewe bill tangu uongozi wa bwana Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete mpaka wakati huu hajawahi kulipiwa bill sehemu yote ile.
Tangia enzi za Jakaya. Yeah.
So unaona ni muda mrefu sana, tangu 2005 huko.
Anyways, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Hashtag usigeuze gazeti, kwa sababu SNS all we got is love.